Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Tunaendelea na kitabu chetu cha Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala, Al-Aqidatu Al-Wasitiyya. Ni kitabu muhimu katika mlango huu wa itikadi, la yastaghni anhu talibul ilm, mwanafunzi hawezi kutosheka nacho. Ni katika vitabu ambavyo muhimu mno katika mlango wa itikadi, na ni kitabu ambacho ni ufunguzi mkubwa katika kufahamu masaili mbalimbali yanayohusiana na itikadi ya ahli sunnati wal jamaa. Tunaendelea aliposema Sheikh rahimahullah ta'ala, waqad dakhala fima dhakarnahu min al-iman billahi al-iman bima akhbara Allah bihi fi kitabihi wa tawatara an rasulihi sallallahu alayhi wasallam wa ajma'a alayhi salaful umma. Waqad dakhala, na kwa hakika imeingia katika yale tuliyoyataja katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imeingia al-imanu bima akhbara Allah bihi fi kitabi, ni kuamini yale yote ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahabarisha ndani ya kitabu chake. Waqad dakhala fima dhakarnahu min al-imani billahi al-imanu bima akhbara Allah fi kitabihi, imeingia katika yale ambayo tumeyataja katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. Arkan al-iman sita. Nguzo ya kwanza al-imanu billah, al-imanu. Kwa hiyo Sheikh anasema huingia katika kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala al-imanu bima akhbara Allah bihi fi kitabi. Kwa kila yule ambaye ni mu'minu billah, lazima kwake yeye aamini yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyahabarisha ndani ya kitabu chake. Watawatara an rasulihi, tawatara ay takathara watatawala, na yale yote ambayo yamefululiza yamekithiri kutoka kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam. Wa ajma'a alayhi salaful umma, na yale yote waliokubaliana juu yake wema wa umma huu. Kwa katika al-imanu billah lazima uiamini Qur'an, yale yote ambayo Allah ameeleza ndani ya Qur'an, yale yote ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameeleza, yale yote ambayo wamekubaliana juu yake salafu as-salih, wema waliotangulia. Ni yapi hayo? Akaanza kutaja min annahu subhanahu fawqa samawatihi ala arshihi, kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya mbingu, yuko juu ya mbingu zake. Fawqa samawatihi, yuko juu ya mbingu zake. Ala arshihi, juu ya arshi yake, kwa dhati yake. Bainun ala khalqi, bainun ala khalqihi, ala bainun ha aliyun aliyun ala khalqihi, aliyun ala khalqihi, yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya viumbe wake, yuko juu ya viumbe wake. Wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kanu, hivyo wa huwa subhanahu, na yeye Allah subhanahu wa ta'ala ma'ahum, yuko pamoja nao, aina ma kanu, popote walipo. Hapa kuna masala mbili za al-aqida ambazo pia tushasoma huko nyuma. Kwanza tunaitakidi sisi ahli sunnati wal jamaa, na ndio itikadi sahihi, itikadi ya sawa sawa, kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliyun ala khalqihi, yuko juu ya viumbe wake.
Istawa mustawin ala arshihi, amestawi juu ya arshi yake. Alafu tunaitakidi pamoja ya kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi bidhati, kwa dhati yake, na kwamba yeye Allah subhanahu wa ta'ala ametengana na viumbe wake. Allah subhanahu wa ta'ala ametengana na viumbe, hajachanganyika na viumbe wake. Allah yuko juu, viumbe wako katika ardhi. Hii ndio itikadi yetu. Lakini maa dhalik, pamoja na hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala yuko karibu na waja wake. Bana akasema wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kana, naye Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao popote walipo. Je, kuna tanafi baina hadhaini alma'nayn? Je, kuna kupishana baina maana hizi mbili? Kuna kupishana? Inakuwaje Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi? Ha? Jahmi anakwambia ya as-sunni as-salafi, wewe unaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi kwa dhati yake, bainun an khalqihi, tena ametengana na viumbe wake. Alafu wakati huo huo unaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe wake, anawasikia, anawaona, anaendesha mambo yao, anawaruzuku, ana uwezo wa kufanya chochote anachokitaka kwa wao. Mbona kwamba maana hizi mbili kuna kugongana na kupishana? Inakuwaje yuko juu kisha wakati huo huo yuko karibu na waja wake ambao wako juu ya mgongo wa ardhi? Kaifa tujibu? Utajibu vipi? Hadha aljahmiyu. Hakuna tanafi baina hadhaini almaanayn, hakuna kupishana baina ya maana hizi mbili kama atakavyoeleza shekhe hapa. Hakuna kupishana, hakuna kupishana baina ya maana hizi mbili. Kwa nini? Kwa sababu kuna mifano mingi kwa viumbe wenyewe kwa wenyewe. Kiumbe yuko mbali, lakini anasema yuko pamoja na ndugu yake. Mfano mzuri, wewe uko markazi hapa, uko markazi, mzazi wako yuko huko Mbwinde, unampigia simu anakwambia niko pamoja na wewe. Wewe uko wapi? Wewe uko markazi, yeye yuko Kigoma, mbali mbali, lakini anakwambia niko pamoja na wewe. Manake tatizo lolote likufika atakusaidia, pamoja ya kuwa mpo mbali, lakini yuko pamoja na wewe, kwa maana katika kukusaidia likufika tatizo, ukiumwa atatoa mchango wake, atakufanyia kila namna mpaka utapona, tatizo lako litaondoka. Au msafiri akiwa anatembea usiku, juu yake kuna mwezi, yasiru ma'al qamari, anatembea pamoja na nini? Na mwezi, anatembea pamoja na mwezi. Mwezi uko wapi? Mwezi uko juu, lakini akitembea anatembea pamoja na mwezi, anatembea nao, kila akitembea mwezi uko hapo juu. Kwa maana inawezekana viumbe vikatofautiana, lakini wakawa pamoja katika upande wa msaada, kushirikiana. Kwa hiyo hakuna kupishana. Kwa hiyo kama ikiwa hiyo ni kiumbe kwa kiumbe, vipi baina al-makhluqu wal khaliq? Imeeleweka hapo? Alafu anta jahmiyun, unayesema inakuwaje Allah yuko juu lakini wakati huo yuko pamoja na viumbe wake? Tunakwambia wewe kwanza, mpaka unasema hivyo umemfananisha Allah na viumbe, umemfananisha na Allah na viumbe, umemfananisha Allah na kiumbe. Ndio maana ukasema maneno hayo, sababu wewe unaitakidi kwamba kiumbe hawezi akiwa mbali hawezi pamoja na ndugu yake. Lakini sasa sisi tunazungumzia al-Khaliq, tunazungumzia Muumba, hatuzungumzii nani? Kiumbe ambaye Allah subhanahu wa ta'ala qadirun ala kulli shay, mweza juu ya kila kitu. Kwa hiyo hakuna kupishana kwamba Allah yuko juu kwa dhati yake, lakini yuko karibu na waja wake biilmihi, kwa elimu yake.
Fahimtum? Wa huwa subhanahu ma'ahum aina ma kanu ya'lamu ma hum 'amiluna, anajua yale ambayo wao ni wenye kuyatenda. Ya'lamu, anajua, ma hum 'amiluna, yale ambayo wao ni wenye kuyatenda. Kama jamaa baina dhalika fi qawli, kama alivyokusanya Allah subhanahu wa ta'ala hayo katika kauli yake. Angalia, Allah subhanahu wa ta'ala amekusanya baina ya maana hizi mbili kuashiria kwamba hakuna kupishana baina ya maana hizi mbili. Allah anasemaje? Huwa alladhi khalaqa as-samawati wal arda fi sittati ayamin thumma istawa ala al-arsh. Maana ya kwanza hiyo, al-maana al-awwal, thumma istawa ala al-arsh, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akastawi juu ya arshi. Nini maana istawa? Ma maana istawa? Ha? Ala wartafa'a, wastaqarra, arba'at maani, maana nne. Masalaf, salafu salih wamefasiri neno istawa kwa tafsiri ngapi? Nne. Ibaratu salaf taduru haula hadhihi almaani alarba'a, ibara, maelezo ya waliotangulia wote walipofasiri neno istawa zinazunguka kwenye maana hizi nne. Maana ya kwanza istawa kwa maana ala, maana ya pili irtafaa, maana ya tatu istaqarra. Zote maana moja. Ala yuko juu, irtafaa nyanyuka, yuko juu, istaqarra hivyo hivyo ametulizana juu ya arshi. Maana ya nne saida. Maana ya nne madha? Saida, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Hizo ni maana nne ambazo masalafu salih wametafsiri kwa maana istawa. Thumma stawa ala al-arshi, kisha akastawi juu ya arshi. Hiyo maana ya kwanza. Ya'lamu ma yaliju fil ardi wa ma yakhruju minha, Allah yuko juu, lakini ya'lamu ma yaliju fil ardi, anajua ma yaliju ay ma yadkhulu, kile kinachoingia ardhini, wa ma yakhruju minha, na kile chenye kutoka ardhini, wa ma yanzilu minas samai, na kile kinachoteremka kutoka mbinguni, wa ma ya'ruju fiha, na kile ambacho kinapanda kuelekea wapi? Mbinguni. Kisha akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hii ni almaana athani, hii ni maana ya pili. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Kule akasemaje? Thumma stawa ala al-arsh, kisha akastawi juu ya arsh bidhati, kwa dhati yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kisha akasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na nyinyi popote mlipo, kwa elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa elimu yake Allah anawaona, anawasikia, anawafuatilia, anawaongoza. Wallahu bima ta'maluna basir, na Allah subhanahu wa ta'ala kwa yale mnayotenda ni mwenye kuyaona. Walaysa ma'na qawlihi, Sheikh anasema walaysa ma'na qawlihi wa huwa ma'akum annahu mukhtalitun bil khalqi, na sio maana ya kauli yake aliposema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, na sio maana yake annahu mukhtalitun bil khalqi, kuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala amechanganyika na viumbe, amevaana na viumbe. Hiyo sio maana yake, na wala hakusibu haki, hakusibu haki yule ambaye amesema au akafasiri sehemu hii ya aya kwamba hiyo ndio maana yake, kwa sababu kuna watu wanaitakidi katika makundi yaliyopotea, wanaitakidi madha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa fi kulli makanin, yuko kila sehemu. Kuna watu wanaitakidi kwamba Allah hana sehemu, Jahmiya wanaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana sehemu, hayuko juu, hayuko chini, la dakhila alalam, hayuko ndani ya ulimwengu, wala kharij alalam, wala hayuko nje ya ulimwengu. Tumesema Jahmi wanaabudu adam, wanaabudu kitu ambacho hakipo. Wanasema Allah hana sehemu, yuko wapi? Maana hakuna Allah Ta'ala Allahu an dhalik. Na kuna watu sasa wanasema kwamba Allah fi kulli makanin, Allah subhanahu wa ta'ala fi kulli makan, Allah subhanahu wa ta'ala yuko kila sehemu. Hawa pia kauli hii ni moja ya kauli shania, moja ya kauli mbaya, na ni watu ambao hawakumjua Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yuko kila sehemu, nini maana yake? Allahu fi kulli makan wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Hiyo ndio dalili yao. Hawa lam yuqaddiru Allah haqqa qadri, hawajamtukuza Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumtukuza, na hawakumjua Allah. Allah fi kulli makan, unaelewa maana yake? Au hakuna watu wanaitakidi itikadi hiyo? Wako. Maana yake nini? Kwamba Allah yuko kila sehemu, hata fil qadhurat, mpaka katika uchafu, fil mazbala, dampo, yuko pale Allah subhanahu wa ta'ala. Fil khala, Allah yuko pale. Sio maana yake Allahu fi kulli madha, fi kulli makan. Hawa wana itikadi mbaya kwamba Allah yuko kila sehemu, na hii ni itikadi ya kikafiri, aqidatun kufriyatun, itikadi ya madha kafiri, ya mtu katika Uislamu. Hawa ndio wale wanaitakidi itikadi ya ittihadiyya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amechanganyika na viumbe. Simeleka hapo? Yani kiumbe ndo muumba, kiumbe ndo muumba, na muumba ndo kiumbe. Kwa hiyo kwa wao alkalbu, mbwa pia ni Mungu. Imeleka hapo? Kila kitu ni Mungu. Alkhaliqu huwa almakhluqu walmakhluqu huwa alkhaliq. Hawa watu wanamjua Allah subhanahu wa ta'ala? Wanamjua Allah? Hawamjui Allah, hawamjui Mola wao. Kaifa ya'budun? Shi anasema walaysa ma'na qawlihim wa huwa ma'akum annahu mukhtalitun bil khalq, na sio maana ya kauli yake aliposema wa huwa ma'akum kwamba amechanganyika na viumbe kama walivyodai baadhi ya aljuhala, baadhi ya wajinga, baadhi ya watu wasiomjua Allah subhanahu wa ta'ala. Fa inna hadha la tuwajjihuhu al-lughatu. Shi anasema kwanza, hoja yetu ya kwanza imekuja vipi? La tuwajjihuhu, ha? La tujibuhu. Fa inna hadha la tujibuhu al-lughatu, kwa hakika maana hiyo kwamba wa huwa ma'akum aina ma kuntum, maana yake amechanganyika na viumbe wake. La tujibuhu lugha, maana hiyo haiwajibishwi na lugha, haiwajibishwi na nini? Lugha, lugha ya Kiarabu. Kwenye lugha ya Kiarabu ukisema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, hailazimu kwamba yuko pamoja na nyinyi, amechanganyika na nyinyi. Kwenye lugha ya Kiarabu ikitumika maa, ima ina maana kuchanganyika au ina maana sio nini, sio kuchanganyika. Imeleka hapo katika lugha ya Kiarabu, wa huwa ma'akum aina ma kuntum. Maa katika lugha ya Kiarabu inawezekana ikawa kwa maana ya kuchanganyika na inawezekana isiwe na maana ya nini, ya kuchanganyika. Kwa hiyo haiwajibishi maa katika lugha ya Kiarabu upamoja, kwamba upamoja wa kuchanganyika. Inawezekana ikawa hivyo, naam, lakini inawezekana pia isiwe hivyo. Ndo hapa kwenye aya hii sio hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kuna aya nyingi zimekuja nusus kathira zenye kujulisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Imeleka. Kwa hiyo hapa maa haina maana ya kuchanganyika. Kwa nini? Kwa sababu kuna dalili zinasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu. Zinasema Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Dalili nyingi, hata dalili ya kimaumbile kwenye Qur'an, kwenye Sunna, fitriyatan, dalili za kimaumbile, kiakili, kihisia, zote zinafahamisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko wapi? Yuko juu. Hakuna katika masala yenye dalili nyingi kama masala ya uluwullah, ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujuu wa nani? Wa Allah subhanahu. Ni masala ambayo ina dalili nyingi yenye kufahamisha juu ya hilo, juu ya ujuu wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hapa maa, shi anasema fa inna hadha la tujibuhu lughatu, maana hiyo ya kwamba ma'akum kwa maana ya kuchanganyika haiwajibishwi na lugha. Unajua maana ya kuwajibisha sio lazima, imeleka, haiwajibishwi na lugha. Bali alqamaru Bali mwezi ayatun min ayati llah. Hebu angalia, mwezi ni alama katika alama za Allah subhanahu wa ta'ala, ni kiumbe. Min asghari makhluqati, ni katika kiumbe chake kidogo kabisa katika viumbe vyake. Wa huwa mawdu'un fi samaa, mwezi huu umewekwa mbinguni. Wa huwa ma'al musafir, lakini mwezi huo uko pamoja na msafiri. Wa ghairi musafiri, na asiyekuwa msafiri. Aina ma kana, popote alipo, si ndio hivyo? Mwezi unakuwa ma'al musafiri, pamoja na msafiri na asiyekuwa msafiri. Aina ma kana, popote alipo. Je, tunaposema msafiri iko pamoja na mwezi, ma'al qamari, almusafir yasiru ma'al qamari, anatembea pamoja na mwezi, ina maana amechanganyika na mwezi. Mwezi uko hapa kuliani kwake, anaushika, ha? Haina maana hiyo, lakini imetumika nini? Maa, kwa maana katika lugha ya Kiarabu maa, ule upamoja wake haulazimu. Inawezekana ikawa ndio pamoja, kwa maana niko pamoja na simu yangu, niko nayo hapa, maa imeleka hapa, lakini maa inawezekana uko Kigoma, pengine uko Dar es Salaam. Lugha ya Kiarabu inafanya nini? Inaruhusu. Na hiyo ndo maana ya hapo, wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Allah yuko juu lakini yuko pamoja na viumbe wake. Allah akasema maa, pamoja, maana yake yuko pamoja nao. Lugha ya Kiarabu tunasema Qur'ani imeteremshwa kwa lugha ya Kiarabu. Hatuangalii lugha ya Kiswahili au lugha chako, tunaangalia lugha ya Kiarabu. Lugha ya Kiarabu maa hailazimu kuchanganyika, na hapo ndio ina maana hapa kwenye Qur'an haina maana ya fanya nini? Kuchanganyika. Fa inna hadha, kisha anasema la tujibuhu al-lughatu bal al-qamaru ayatun min ayati llah min asghari makhluqatihi wa huwa mawdu'un fi as-sama' wa huwa ma'a al-musafir wa ghayri al-musafir aina ma kana. Je, tuseme tukisema ma'a al-musafir kwamba iko pamoja na msafiri, iko pamoja na mwezi, ina maana kwamba wewe umechanganyika na mwezi? Ina maana wewe umechanganyika na mwezi, mwezi unaushika bwana, unaupiga konzi. Tuseme hivyo maana yake utaonekana huna akili. Kwa hiyo hakuna kupishana baina ya kusema kwamba Allah yuko juu na yuko pamoja na viumbe wake, ni upamoja usiokuwa kuchanganyika. Allah yuko juu kwa dhati yake. Tukisema dhati maana yake yeye mwenyewe Allah yuko juu, lazima uitakidi hivyo, lakini yuko pamoja na viumbe wake kwa elimu yake, anawasikia, anaona. Lazima masala hii uelewe vizuri, masala ya al-ulu wal ma'iyya. Sikimeleka, hakuna kutofautisha, yani hakuna kuungana baina masala hizi mbili. Allah subhanahu wa ta'ala aliyun fi dunuwihi, qaribun fi uluwihi. Fahimtum? Bismillahir Rahmanir Rahim.